Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Asante.
Okay, kama kaa kama da, I hope full utakuwa uko poa na unaenjoy maisha, au sio? Naenda kwa jina la Slim DR 255 na issue nzima ambayo imekaa hapa ni kwamba kuhusiana na bodyguard ama alikuwa mlinzi wa Diamond Platnumz ama CEO wa WCB Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Mwarabu Fighter. Amezungumzia issue yake nzima kuhusiana na issue ya kumpakua demu wake Harmonize, au sio? Hapa namuongelea SarahTz. Na mlinzi huyu ambaye ni bodyguard wa msanii na bosi wa lebo ya muziki wa Tanzania WCB Wasafi Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Mwarabu Fighter amefunguka mengi kuhusiana na hatima yake kufanya kazi tena na Diamond, au sio? Mwarabu Fighter amefunguka baada ya kupiga story kadhaa pale katika mtandao wa Instagram katika peji moja hivi ambayo inaenda kwa jina la Bongo 5, pia na channel yao, shout out sana. Na baada ya kukutana naye maeneo ya Samaki Samaki, mahali ambapo Diamond pamoja na timu yao nzima WCB walikuwa na tafrija ya Romy Jons inayohusu birthday yake. Na bila shaka wote mtakuwa mnafahamu hiyo issue kwamba jana katika viwanja vya Samaki Samaki pale kuna birthday party ambayo inamhusisha DJ Romy Jons ambayo ilifanyika pale, na wasanii mbalimbali walikuwepo pale, waliungana na kusherehekea issue hiyo hapo. Na pia Mwarabu alifunguka mengi sana, na hasa baada ya kuulizwa kuhusiana na kurudi kufanya kazi WCB. Na mkikumbuka back in the days Mwarabu kwamba ilisemekana kuna story kwamba alifukuzwa WCB kuhusiana na issue kumpakua demu wake Harmonize, lakini mwenyewe alikanusha, na mwisho wa siku tukawa tumuoni yuko na Diamond, tukawa tunamuona Diamond akienda nje yuko mwenyewe, lakini kipindi cha nyuma tumezoea wako wote. So jana Mwarabu Fighter kafunguka kinoma noma. Mwarabu Fighter inasemekana kwamba alifukuzwa na bosi wake Diamond Platnumz kwa kile kinachosemekana kuwa aliwahi kutoka kimapenzi na mpenzi wake Harmonize, na hapa anamaanisha SarahTz, au sio? So I hope utakuwa umepata kitu fulani hivi. So wewe unaweza ukatoa maoni yako chini ya video hii hapo kwa kudondosha comment yako, na utakuwa umetisha kinoma noma, na pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha pia. Of course kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma, na mimi sina cha kusema zaidi. Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sister you know me Mauchio, yani bye.